Wale wasichana mna plan kuingia kwa marriage, wacheni niwapige reality, vitu zingine ni logic. Hakuna venye utaolewa na kijana hata hajagonga miaka 30. Ati mkae na yeye hata wai uma nje, lazima atauma nje. Nataka nyinyi nyote muunderstand, kuna vitu lazima muadjust. Obvious, lazima hakuna mtu atauma pusi moja hiyo miaka yote ati we have been together for 30 years ati hajawahi cheat. Vitu zingine ni logic. Na unasikia watu wengine wako na jealousy mpaka kwa wale watu wana date. Unajua as long as dem na boy mna date, hii time kila mtu anapiga mechi kwa sababu hakuna mtu ako serious na huja decide ni mgani unataka kusettle na yeye. Unajua naonanga watu kuna zile high expectations wako nazo, watu ni wa young. The more mko wa young, the more muhanyo lazima, kwa sababu kila mtu anataka ku experience, au make decision ni mgani unataka. So as long as uko na dem na uko na boy, lazima u understand huyu boy bado anaumauma, hata bado analinganisha, anataka kucompare nani mzuri. So mfanye research. Si unaona hata wanaume wengi hawatakangi kuoa wasichana wale wa cute excess, kwa sababu saa zingine anaangalia anaona huyu ni mcute lakini tabia zake si poa. As in anataka akuweke hapo ndio usiumwe sana. Mnaona, nataka niwacreate awareness, lazima uelewe. Ile marriage inaweza work ni wale watu wamegonga 40. Unaona 40 and above, au watu wakioana si ni wazee, kila mtu anajua ni nini anataka. Lakini hizi marriage za watu wa young lazima muelewe ile kitu mzuri, mcreate awareness, kila mtu atumie protection. Kama uko na dem, unamkumbusha tu, baby, najua hatujaoana. Hata kama mumeingia kwa marriage, kumbusha ako kabwana kako kadogo. Juu obvious mtu kama hajagonga 40 ni mdogo, nyege iko juu. Lazima aonja onje. Vitu zingine ni logic, si ati na justify cheating. Nawaambia ukweli, hakuna mtu atauma pusi moja miaka yote. Create awareness. Yes, kumbusha mtu wako atumie protection hata kama anapatana na vaju, kwa sababu kuna mwingine utastukia alizaliwa nayo na maybe hajameza dawa miezi kama 3. You see, vitu zingine ni kuongea tu na muadjust. Vitu zingine ni logic. Ile marriage inaweza work. Unaona watu wenye wamegonga 40 au ni watu wenye wamepatana, obvious walikuwa na previous relationship zikafail, sasa hivi wanajua ni nini wanataka. Nyinyi mko still young. So kama una plan kuingia kwa marriage, hii mambo ya baadaye ati miaka 5 unaanza kusema alinicheat, alinicheat, sijui aliumwa nje, vitu zingine ni logic. Adjust na unaambia mtu wako tumia protection, watu ni wagonjwa. Kama tiaro chafu nikiwaambia ukweli, wewe unafikirianga tu mechi, simfanye research. Hakuna watu watakaa kwa marriage ati kabwana akajawahi uma nje. Wanaume kwanza ndio uanza, na unajua siku hizi wakianza kabibi kana revenge. Vitu zingine ni logic. Niliwaambia from the word go, hakuna kama mwanamke huwa kana forgive a cheating partner, saa zingine huwa kana stick hapo ndio kalelewe watoto. So unastukia uko na cheating partner, you are still there but kana umwa nje ama kana revenge. Vitu zingine ni logic. Wachani niwapige reality. So kama una plan kuingia kwa ndoa, wacha kuepuka, ingia. Kama una plan kuoa, oa, ujue maisha inakuanga hivyo. Kama tiaro chafu, maturity zingine za ufala ati alinicheat na unakati. Miaka ingine ni kidogo. Mwanaume ati 20, mumeoana 25, mwingine 23, ama unastukia wengine hata ni kudate. My dear friend, hata kama mna date, unaona kwanza nyinyi mna date, tumieni protection. Hii maturity ya kusema ati unamtrust, una trust nani? Na kila mtu anataka kuenjoy. Anataka kuenjoy before msettle. Kila mtu ako na backup. Wenye wako kwa marriage kama wako na backup, na wenye wana date, unaona venye mna date na huyo mtu ako na wengine watatu, anajaribu kucompare. Vitu zingine ni logic. Unaona kwanza research yenye imefanywa juzi, 20,000 ya watu wameambukizwa ukimwi wameongezeka na 20,000 more kulingana na previous year, na 16,000 ni wanawake, 4,000 ni wanaume. Kwa nini? Ni kumaanisha wanawake ndio wanajifanya wako na maturity za ufara, wanaenda wanaumwa kila place bila protection. You see, vitu zingine ni logic. Create awareness. Kama ni msichana wako mdogo, mwambie asikubali kijana amuume bila protection, kwa sababu huyu kijana ako na wasichana kama sita hivi, ana compare, bado hajafika place ya kudecide anataka kusettle na mgani. Vitu zingine ni logic. Tumieni protection kwa sababu hakuna mtu faithful. Hakuna wale watu nimesema wako faithful ni watu wamegonga 40 and above na huko machoani. Hawa ni watu wenye wameonja onja, wameenjoy maisha, so kila mtu anajua ni nini anataka in life. Na obvious mtu mwenye amegonga na huko 40 something, obvious ameangalia vyenye watu wamezima juu ya tumagonjwa sugu. So ni mtu mwenye anajua I want this, staki hii. So hao ndio zao zinaweza work. Lakini nyinyi watu wa young, nyege bado inawasumbua, hata hamuna experience. Ha, tumieni tu protection.